For the police service that we want to have as we move forward.
Police have arrested a suspect believed to be behind a fake money printing syndicate in Eldoret town. Fake currency, including US dollar, sterling pound and Kenya shilling bills valued at over 45.8 million shillings, as well as money printing machines, were recovered. Uasin Gishu Police Commander Johstone Ipara, who led the operation, said officers have been trailing the suspect identified as Allan Kipruto through the weekend, following a tip-off by members of the public. According to Ipara, several farmers and traders in the county have fallen victim to the fake money syndicate.
Pamoja na wengine ambayo wangali wajashikwa. Na hadi ile tunataka kupeana kwa Wakenya kwamba vita yetu imeingia katika sehemu ya kutafuta wanaohusika na usambazaji na utengenezaji ya pesa bandia, ambapo wakulima na wafanyabiashara wengi wameweza kupoteza pesa zao. Na hapa chini mnaona ni pesa nyingi sana bandia. Tuko na pesa za paundi ya Uingereza ambaye ni shilingi 400,000. Na hapa tuko na pesa ambazo zimekamilika na zile bado hazijakamilika, pesa za Kenya hii shilingi 5,800,000. Sote ukigeuza katika pesa za Kenya, pesa zote zilizoko hapa ambazo zimemaliziwa na bado kumaliziwa kutengeneza ni 45,800,000.